Za kuweza kufuzu.
Baada ya mchezo wa Young Africans, nitakurudisha nyuma kidogo kwenye almost michezo minne ambayo Young Africans amecheza kabla ya huwa aliocheza siku ya Jumamosi. Young Africans si tu inashinda, lakini inashinda magoli mengi. Maoni ya mashabiki wengi wa Yanga wanasema timu yao kwa sasa ni kama imejipata. Wewe unaonaje? Hii ni kweli kwamba Young Africans tayari imesharudi kwenye fomu yake ambayo tumeizoea kuiona?
Ukisema kurudi katika fomu yake nitasema bado haijafikia kwenye fomu ambayo alikuwa nayo. Yaani kwa sababu tunachukulia sasa ile Yanga ya kwenye climax peak ile ya Gamondi imekaa pale juu, ukaichukulia ile alafu ukaichukulia na hii bado haijafika pale. Kwa nini? Kwa sababu timu sio tu kufunga magoli mengi au sio tu kushinda. Timu ambayo ni bora inatakiwa ishinde katika mechi ambayo inakuwa inastahili kushinda. Yaani unashinda na unakuwa umedominate game. Sasa unanielewa sijui eh? Kwa maana kwamba Yanga ilikuwa inaweza ikapata magoli mawili au magoli matatu na isiruhusu shambulizi hata moja. Yanga ilikuwa inaweza ikashinda usione mazingira ya one against one kati ya timu pinzani na timu ya ilikuwa kashinda, unaweza kukuta wanacheza mechi usione shot on target ya opponent moja kwa moja, lakini walikuwa na dominant takwimu nyingi za mchezo. Kwa hiyo walikuwa wamebalance katika maeneo yote ya kiwanja na walikuwa wanashinda huku wanastahili kushinda. Lakini kwa sasa hivi Yanga wamebadilisha style ya uchezaji baada ya kupata mwalimu mpya. Timu imekuwa iko aggressive ya kushambulia, lakini wana makosa. Kipindi hiki ambacho nakizungumza ndio kipindi ambacho wameruhusu magoli mengi pia. Ndio wakati ambao Yanga imekuwa ni rahisi kufungika. Yaani wao wanashinda lakini rahisi pia na wao kufunga. Na hata mechi ambazo hawafungwi wanashinda kwa clean sheet, lakini mechi ambazo wanafanya makosa tu ambayo opponent anashindwa kuyatumia. Kwa hiyo maana yake kwamba walikuwa na uwezo kuruhusu kila bao kwenye kila mchezo ambao wanaucheza. Na hata leo ukiangalia katika mechi zao sehemu kubwa waliruhusu magoli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado ile balance haijapatikana. Na kwa nini? Kwa sababu mwalimu ana muda mchache, kwa hiyo huwezi ukaanza kutengeneza kila kitu kwa wakati mmoja. Ameanza na eneo la offensive, wamefanikiwa, baadaye nafikiri atakuja ataangalia upande wa defensive.